Ile ghafla katika moja na mbili binti akakutana na mbaya wake. Alitamka neno moja tu kisha akawa amepita katikati yao akasipa zake. Kidogo iliweza kuwashtua kwa nini binti alipowaona akaonesha sura ya namna ile. Sasa goma linaanza na huyu hapa binti ambaye ni kondakta. Yaani haya ndio maisha yake ya kila siku, lazima asimame njiani ili kupata pesa. Ni binti mdogo tu wa makamo, jina lake anaitwa Nola. Anapiga hapa kazi akishirikiana na kaka yake ambaye ni driver, yeye anasimama kuwa kama kondakta. Huyu binti ni maarufu sana kwenye mitaa na blaza wake wanajulikana kwa uhodari wa kutafuta pesa. Yaani ukifika Mbezi utasikia 200 300, hiyo ni sauti ya Nola anaita wateja wake. Sasa mzigo wa paa unaenda kwa jina la. Kama unacheki hapa movie na huja subscribe, subscribe kwanza kisha endelea kutazama movie hapa. Kwa issue zote za collaboration business ni check kupitia WhatsApp number 0686243392. Mimi hapa ni DJ wako Eli, twende mbele na Danfo Dream. Sasa Nola na blaza wake ambaye anaitwa Rotimi, lakini pia ana mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Bosco. Hii ni familia, wazazi wao walifariki kitambo kidogo. Kwa hiyo Rotimi pamoja na Nola kila siku anapambana ili kumlisha mdogo wao na kumlipia ada ya shule. Lakini pia Rotimi anasimama kuwa kama baba wa familia, imana yeye ndiyo mkubwa hapa. Sasa kuna siku Rotimi alikutana na mdada mmoja ambaye anamuelewa kinoma. Baada tu ya kumuona mchizi akakata njia. Rotimi, nimekuona, kwa nini unanikimbia? Basi mchizi ikabidi avunge tu pale kwamba kumuona wakati anatembea. Sasa Rotimi anamuelewa kinoma huyu binti na anatokea familia ya Kishua. Jina lake anaitwa Vivian, ila sisi tutamkata tutamwita Vivi. Mchizi alikuwa anahitaji kukacha baada ya kukutana na Vivi kwa sababu ya muonekano wake leo hajatupia. Si unajua tena masuala ya kuongeza point na kupunguza point kwa muonekano wa mchizi halisi kabisa, anaweza akajipunguzia pointi tatu muhimu kwa Vivi. Sasa baada tu ya Vivi kuingia kwenye maisha ya Rotimi, jamaa akaanza kubadilika. Yaani akimwona Vivi anasahau kabisa kazi aliyokuwa anaifanya, anafunga kazi ili ampeleke Vivi nyumbani. Alimwomba sister yake kwamba kwa leo tu basi tufunge mapema kwa sababu najisi nimechoka. Nola hakulizia kabisa kufunga kazi muda kama huu hapa kwa sababu huu muda mara nyingi sana unakuwa na abiria wengi wanaotoka maofisini kuelekea nyumbani. Sasa Rotimi alimfikisha paka nyumbani Vivi, wakaendelea pale kula stori mbili tatu. Nola alimaindi kwa nini wafunge kazi kwa ajili ya kumleta huyu binti nyumbani. Sasa ukaribu kati ya Rotimi pamoja na Vivi ukazidi kukua siku baada ya siku. Mlembo alikuwa akimshauri Rotimi kwamba kama ataweza basi ajiunge katika magrupu ya kusoma IT, kulikoni kuendelea kutegemea pesa pekee ya barabarani, angalie na future yake ya maisha. Ni wazo ambalo lilikuwa zuri sana kwa sababu ni gharama kidogo tu ambayo inahitajika. Jamaa mwenyewe kwa sababu anatamani kuendelea na masomo alikubali kabisa ile wazo. Basi akalichukua kama jinsi lilivyo, akaja akamshirikisha na dada yake Nola. Jamaa alipromise kwamba ataweza kusimama barabarani lakini pia ataweza kuendelea na masomo. Kama ni hivyo basi shega, Nola akawa amekubali. Sasa Vivi aliweza kumsaidia jamaa laptop ili iweze kumsaidia katika kuchukua kozi yake ya IT. Ilikuwa ni surprise moja bomba sana kwa mshikaji, lakini pia binti alimpromise mshikaji kumlipia baadhi ya gharama. Sasa siku zilienda na jamaa akaendelea kupiga zake pindi, ila mchizi alishindwa kumaintain muda wake wa darasani, lakini pia wa kusimama barabarani. Kibaya zaidi, mchizi muda ambao anatakiwa kusimama barabarani alikuwa anaenda kutumia na Vivi. Nola alimshauri blaza yake ikiwezekana aache masomo kwa sababu ndani hamna chakula. Maana jamaa kama akisimama barabarani basi atafunga kazi jioni ili akamwone Vivi, na ni muda pekee ambao unakuwa na abiria wengi, kwa kidogo uchumi unaanza kuyumba ndani. Maelewano kati yao yanaanza kuwa ya shida sana. Sasa mara tu baada ya Rotimi kuondoka nyumbani, mdogo wa Bosco alipata homa ya ghafla. Nola na anti yao Meli ambaye anaishi hapa kama jirani yao. Dogo hali yake ilikuwa serious sana, hivyo alifanya fasta kumwaisha hospitali. Sasa kwa upande wa Rotimi, kama kawaida yake, baada ya kutoka class alipita kuonana na Vivi. Alipigiwa simu na Nola, lakini baada ya kuona kwamba ni Nola akakata simu. Anamjua vizuri mdogo wake Nola, kwa alijua kabisa akipokea ataanza kuulizwa uko wapi. Vivi alimwambia kwamba inaweza ikawa simu ya muhimu, pokea. Jamaa akasema namjua yule, ataanza kelele zake hapa. Basi jamaa akavunga namna hiyo asijue nyumbani kule kuna jambo limetokea. Sasa muda ulipita, Rotimi akarudi nyumbani, alimkuta dada yake akiwa na hasira sana. Rotimi anasema kwamba anafanya kila kitu kwa ajili yenu, hata muda wa kupumzika mnipatie. Nola anasema sawa, unafanya kila kitu na mimi nafanya kila kitu kwa ajili yetu, lakini wewe baada ya kumpata huyo binti na kuanza masomo yako umetusahau. Auntie Mary alikuwa pale lakini anashindwa cha kusema kwa sababu kila mtu alikuwa anaongelea upande wake. Rotimi anasema kwamba kumbuka, nimeacha shule ili niwahudumie nyinyi, nilikuwa nafanya kazi, mimi ndo konda lakini pia ndo dereva. Hivi unajua ni wakati gani nilikuwa napitia, lakini kila kitu ninachokifanya unaona kama vile nacheza. Yaani asubuhi niko darasani, nikitoka hapo nakaa barabarani. Kama unaweza na wewe basi uwe konda lakini pia dereva kwa wakati mmoja kama utaweza. Nola ni muongeaji akadakia kwamba unadhani humu ndani tunakutegemea sana eti eh? Najua haya yote yanatokea umetusahau kwa sababu ya yule binti, yani umeacha kututhamini sisi ndugu zako, unamthamini yule binti. Sasa nitakuonyesha kwamba humu ndani hatukutegemea, tunaweza kula bila wewe. Anti mwache aende, anadhani kuwa konda na kuwa dereva kwa wakati mmoja, anadhani jambo la rahisi. Yaani yeye ni mtu gani ambaye hathamini kitu anachokifanya hata kidogo, hata kunionea huruma hakuna. Sasa Auntie Mary alikaa chini na Rotimi kumweleza kwamba kwa nini dada yake alikuwa Na hasira vile. Mdogo wenu Bosco alipata homa ya ghafla, tukampeleka hospitali. Dokta akasema kwamba ilikuwa ni homa ya kawaida tu, akamchoma sindano kisha akakaa sawa. Alikutafuta Nola kwa njia ya simu ili aweze kukupatia taarifa, lakini wewe ulikuwa unamkatia simu. Na baada ya kufuatilia akagundua kwamba ulikuwa uko na yule binti ambaye anamchukia sana. Ilimuumiza sana na alihisi kama vile umewatenga na ndio chanzo cha yeye kuongea maneno yote yale. Rotimi mwanangu, Nola yuko sahihi kabisa, wewe ni baba wa familia hii. Ninaamini na nakuamini kwamba unaweza kuisimamia vizuri familia, panga ratiba zako vizuri. Jamaa aliumia sana na alihisi kama vile amemkosea dada yake kwa kumkatia simu. Sasa upande wa Nola alikuwa akijisemea mwenyewe kwamba anatuonaje kwani? Anadhani kwamba sisi bila yeye hatuwezi kuishi, sasa ngoja nimuoneshe. Basi kwa hasira zaidi Nola alirudi nyumbani akachukua nguo zake na za mdogo wake Bosco ili kuondoka. Lengo kuu ni anahitaji kumkomesha baba zake, kumuonesha kwamba wanaweza kuishi bila yeye. Sasa Rotimi aliporudi nyumbani anashangaa hamuoni mdogo wake Nola, lakini pia hamuoni Bosco. Mchizi ile kucheki hivi akuona nguo yoyote ile akagundua kwamba hapa kuna jambo linaendelea. Hakuwa na namna zaidi ya kwenda kwa anti yake Meli kuulizia labda anafahamu walipoelekea. Lakini Meli mwenyewe anashangaa kwamba mpaka sasa hivi Nola na Bosco hapo nyumbani. Mchizi anasema kwamba nimerudi kitambo sana, lakini nimeangalia na kusubiria sioni mtu. Meli kabidi kujaribu kumpigia simu Nola labda anaweza kampata, lakini namba ilikuwa haipatikani. Rotimi alichanganyikiwa sana kwa sababu ile ni familia yake pekee na anawapenda sana. Sasa bibi alikuja kumtuliza mpenzi wake kwa sababu anapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Walijaribu kuulizia kila mahali ambapo wangeweza kuwapata, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumuona Nola na mdogo wake Bosco. Rotimi anajilaumu kwamba yeye ndio chanzo mambo yote, kwa nini aliongea na mdogo wake Nola kwa namna ile wakati yeye ndio alikuwa na makosa ya kumkatia simu. Basi siku kadhaa ziliweza kupita, Nola kwa upande wake alikuwa anafanya kazi ya kuuza juisi. Katika pita pita akawa amekutana na mzee mmoja, huyu ni kama bosi wake ambaye huwa anachukua gari lake wanaingia nalo mtaani. Huyu jamaa ni kama vile wale wazee ambao hawajiheshimu. Baada ya kumuona hapa Nola anampigia kelele kumwomba funguo ya gari yake. Huyu mzee alikuwa karibu sana na wazazi wa Nola, lakini baada ya wazazi wake kufariki, huyu jamaa alikaa nao mbali kisha akawapatia gari ili wafanye kuwa kama kazi. Sasa alijichanganya sana kumgusa Nola kwa sababu ni binti ambaye hapendi ujinga. Alishushiwa mbata za kutosha. Basi kwa hasira zaidi jamaa akasema kwamba na funguo yake wairudishe, hivyo anaenda kuichukua kwa Rotimi. Na kwa sababu amezalishwa mbele za watu, yote haya ataenda kuyalipa kaka yake Rotimi. Yaani wewe binti mdogo unanizalisha pa mbele za watu, hujui kama mimi ni baba yako, ngoja nitawaonesha. Yaani nitawafanyia mbaya sana hadi wazazi wenu kule aliko wanione mimi mtu mbaya. Kwani hapo una uzuri gani, jambo gani jema ulishotufanyia toka wazazi wetu walipofariki? Sasa Nola baada ya kujibishana na yule mzee akaja akamchukua mdogo wake ambaye huwa anamwacha sehemu anapochukulia juisi. Basi hivi ndivyo Nola anavyoishi baada ya kuondoka kwa kaka yake Rotimi. Aliona bora warudi kwa kaka yake kwa sababu amemmisi sana. Sasa upande wa pili yule mzee alikuja kuleta vurugu tena kwa Rotimi. Kwanza amekuja kuchukua funguo ya gari lake kwa lazima, lakini pia amekuja kuchukua pesa matibabu ya kwamba amepigwa sana na mdogo wake Nola. Basi rafiki zake Rotimi walimshushia kipigo tena cha maana. Wakati huo Nola na Bosco walikuwa wamefika kwa kaka yao, kwani walikuwa wamemisi sana, walimkumbatia. Basi baada ya kurudi nyumbani, hatimaye aliyemkanya sana Nola, jambo alilofanya lingeweza kuhatarisha hata usalama wa kwake, lakini pia na mdogo wake Bosco. Amewafanya wapitie wakati mgumu sana baada ya kuchukua maamuzi kama hayo. Auntie Mary aliongea kwa uchungu sana kama vile watoto wake, kwani anaishi nao pale nyumbani. Nola aliomba msamaha na kusihi kutorudia tena maamuzi kama yale. Hiyo pekee wala haikutosha, Nola pia alienda kuongea na kaka yake. Waliombana msamaha pale kwa mambo yote waliokuwa wamefanyiana ili waanze upya kupambana na maisha. Kila mmoja kwa wakati huo alimsimulia mwenzake mambo aliyopitia wakati walipokuwa mbali kwa kila mmoja. Sasa baada ya kuelewana na kusameheana wakaanza kazi upya, wakaingia barabarani. Lakini bado tu iliendelea kuwa tatizo kwa jamaa kuchanganya muda wa kuwa darasani lakini pia na kuendelea kukaa barabarani. Lakini hii ni shughuli pekee ambayo itakayomuingizia pesa, lakini pia ni shughuli pekee inayomfanya waishi yeye na familia yake. Basi mchizi akaendelea kuasu, akawa anakaa barabarani lakini pia anahudhuria vipindi. Sasa siku zilienda, hatimaye miezi 9 ikawa imekatika. Jamaa akiendelea kubalance muda wake wa darasani lakini pia kubalance muda wake wa kuwa barabarani. Mchizi alikuwa anakaza sana katika kutafuta pesa ili alipie ada yake, lakini pia akikaza kwenye masomo. Anapitia kwenye wakati mgumu sana katika kuitengeneza future yake, lakini pia future ya dada yake na mdogo wake Bosco. Utani masiala ya hapa na pale alikuwa anaendelea ili kumfanya jamaa ajihisi kwamba ana backup nyuma yake. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao hapa na pale na utani mwingi, jamaa anapokea simu kutoka kwa principal. Kwanza alishtuka sana kuona anapigiwa simu na principal. Baada ya kupokea akaambiwa kwamba kesho asubuhi awepo ofisini, kuna maelekezo anatakiwa kupewa. Kesho yake asubuhi na mapema jamaa yuko ofisini akaambiwa kwamba Katika vijana walioonekana wako vizuri kwenye somo la IT na yeye ni mojawapo. Hivyo kuna competition imeandaliwa katika kuandaa cyber security system itakayokuwa ikitumika katika makampuni makubwa nchini Nigeria, na kama mojawapo ikachukuliwa basi mshindi atakayepatikana atajinyakulia kitita kimoja kikubwa sana cha pesa. Rotimi alifurahi sana kuingia katika mashindano na akaahidi kupambana kwa ajili ya ndugu zake. Wiki moja ya mashindano, makadirio lakini pia na utathmini iliweza kupita. Washindi wa kuandaa cyber security system walikuwa ni Rotimi na jamaa fulani hivi. Kazi yao iliweza kupendwa na makampuni makubwa sana, wakawa wamenunua kwa pesa moja tamu sana. Hivyo chuo kikawa kimechukua jukumu la kuweza kumwajiri Rotimi na huyu mshikaji. Ilikuwa ni kama ndoto ambayo jamaa alikuwa akiota mara kwa mara imekuja kuwa kama fumbuzi kwake. Baada ya kumaliza kikao, jamaa alitoka akiwa na tabasamu tele usoni kwake akifikisha taarifa zake kwa dada yake Nola. Basi kwa furaha zaidi Rotimi alimpatia taarifa hizi dada yake ili kumweleza nini kilichotokea chuoni. Amepatiwa bonus ya milioni kadhaa, lakini pia ameajiriwa kuwa mwalimu wa IT pale chuoni. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa hawa ndugu wawili waliopitia wakati mgumu sana katika kutafuta pesa. Sasa siku iliyofuata jamaa aliwatoa out ndugu zake, lakini waliporudi nyumbani hawakuweza kumsahau anti yao Meli. Walimletea zawadi isimame kuwa kama shukrani, kwani muda wote alisimama kuwa kama mzazi wao. Aliwakanya na kuwarekebisha walipokuwa wamekosea. Hivyo Auntie Meli amesimama kama ndugu katika hii familia. Sasa siku kadhaa ziliweza kupita, jamaa akapata mjengo mmoja mkali sana. Rotimi aliwaambia ndugu zake kwamba haya ndo makazi mapya tutakayoishi. Hakuna hata mmoja aliamini katika hii surprise jamaa aliwafanyia. Wamepitia katika changamoto nyingi sana ili kufikia katika hii sehemu waliofikia leo. Hivi sasa Nola pamoja na wifi yake ambaye ni Vivi wanasimama kuwa kama rafiki. Kwani huyu binti amesimama katika nafasi moja kubwa sana kuweza kuitimiza ndoto ya mpenzi wake Rotimi hadi hapa leo ilipofikia. Kutoka E7Pass na la ziada tena, naomba tukutane tena kwenye movie nyingine. Ulikuwa nami mwanzo mwisho DJ Eli katika ngoma inayoitwa Danfo Dream. Ili utishe mtu wangu inakubidi ucomment, lakini pia usiache kusubscribe. Uwe na wakati mwema. Bye.